Watu kama moto kidogo.
Sasa soma Mwananchi.
Wewe bwana wewe, mimaji mwamwamwa.
Rabek.
Mwananchi.
Twende, tumekusikia.
Rab. Bwana wewe.
Au
Mwananchi linaandika UPATU unavyozidi kuwa janga nchini.
Ne bwana.
hapo ni hapo tutulie.
Unajua swala la UPATU hili,
Sio kitoto.
Eh?
unajua kumekuwa na matukio mengi ya hawa vijumbe kuingia mitini na mzigo.
Ah, sio vijumbe kuingia mitini.
Vijumbe.
Na sisi bwana, unajua tumewekeza sana kwenye mambo haya ya kuzitumia hela ama kuzitunza katika mifumo isiyokuwa rasmi.
Sasa hawana watu elimu ya fedha. Anasema mtaalamu mmoja BOT inapaswa itoe elimu ya fedha. Unajua watu wengi kuwa na nidhamu ya pesa ndio tatizo. Sasa mtu anaona ni afadhali ile hela iingie katika mzunguko wa kijumbe kule katika UPATU, baadaye ataikusanya kwa wingi
Mimi nafikiri tatizo ni kubwa kuliko linavyozungumzwa.
kuliko linavyozungumzwa. Ni kweli.
Sahihi.
Tatizo ni nje ya, yani haya yote yanayotajwa ni sehemu ya tatizo. Lakini tatizo la msingi ni kubwa zaidi.
Sasa mtu mmoja anasema kinachotuponza ni uaminifu.
Halijazungumzwa bado.
Huku Uswahilini tunaaminiana sana, alafu hiyo michezo ndiyo inatusaidia kuendesha maisha. Si kwamba hatukutani na majanga, wakati mwingine tunapoteza fedha.
Piga mstari hapo.
Imewahi kutokea kuna kijumbe wetu aliondoka hajarudi mpaka leo. Mchezo ulikuwa ni mdogo tu wa kuweka 3,000 3,000. Alikusanya hela kwa watu wote alafu akapotea. Sasa inawezekana alipata shida, lakini haibadili maana kwamba ameondoka na fedha zetu.
Nafikiri elimu pia ya kuhifadhi fedha kwenye taasisi za kifedha inahitajika zaidi.
Na Uswahilini sawa, lakini Uswahilini
Ngoja, mbona unataka kututoa nje ya mstari Musa?
ngoja
Issue ya UPATU sio swala ya uhifadhi fedha wala sio swala la elimu ya fedha.
patu.
Si swala la benki wala taasisi za fedha. Ni swala la watu wanataka hela. Unajua, yani maisha yaende.
Mtu anataka hela, na kuna watu unajua wanacheza UPATU ndio wanalipa school fees, wanalipa kodi.
Sio chumvi. Chumvi ndio atuwatendee haki. Unajua sisi hapa wengine tumekaa tuna mishahara, tuna uhakika.
Kabisa kabisa wanachokisema sahihi.
Nakwambia ni kweli. Lakini kuna sehemu kubwa ya Tanzania hawana uhakika wa kipato. Kwa hiyo kwa kuchangishana kidogo kidogo na kugawana tunazungusha.
Kidogo kidogo.
Na ndio maana hivi vitu huwezi kuvikabili. Yaani msijidanganye kwa sababu yani changamoto na mafanikio ukivipima katika mizania, mafanikio ni makubwa kuliko changamoto. Yaani watu, yani maisha Uswahilini.
Ni UPATU.
Neno Uswahilini nalivunjia heshima.
Naliweka Yaani maisha mtaani.
Na hata mtaani, maofisini, kila mahali kwa ukubwa.
Huko mtaani tuseme. Michezo hii.
Unajua kuna watu mamilioni wanacheza UPATU.
Jamani.
Mabilioni wanacheza UPATU. Nakuelezeni.
Ndio.
Wanacheza mabilionea kabisa.
Ndio.
Katika ngazi tofauti tofauti, yani kabisa. Yaani kuna mtu anataka inafika zamu yake anakusanya B5. Level ni tofauti. This is how hii ndio kutoka, yani kunaonekana kutokana na changamoto ya kupata fedha za uhakika. Basi watu wamejiongeza sana. Na UPATU umekuwa ni suluhisho katika ngazi zote, kwa ukubwa, kati mpaka chini, ya watu waweze kutatua shida zao kila siku za maisha, kibiashara na mambo mengine ya kila siku.
Anaeleza mama mmoja hapa Uswahilini hapa, anaeleza hapa.
Yaani ngazi juu juu kabisa kuna watu wanacheza UPATU.
Huyu hapa anaeleza huyu mama. Mama anasema wakati mwingine tunaingia katika michezo kwa sababu hatuwezi kutunza fedha wenyewe. Sasa kupitia 100,000 kwa mwezi naweza kukusanya ada na kodi, lakini nikisema niweke hiyo fedha nina uhakika sitoboi, nitaitumia tu.
Kwani hela ya UPATU unayoipata ni ya ziada au hela yako ile ile uliyoiweka?
Ile ile, lakini hiyo dhana ambayo unaisikia hapo, na mimi nilikuwa namsikiliza vizuri Gerald, kaongea vizuri sana, ila neno nidhamu ya fedha hakuligusia.
Ni ile ile, lakini nidhamu yake inazungusha hiyo.
Hatuna nidhamu ya fedha. Yaani vote Gerald alivyoongea ndio msingi wa UPATU.
Ndio mama huyu anasema mwisho hapa
Hatuna hela ya pamoja mtaani.
anasema lakini nikisema niweke hiyo fedha mwenyewe nina uhakika sitoboi, nitaitumia.
Na unajua kwa nini sasa?
Atoboi.
Ndio maana na Musa naye akasema kwamba watu hawana misingi ya kutumia mifumo halisi. Hii kuto kutoboa ni kukosa nidhamu ya fedha, kwa sababu huo mchezo kama anaweka 100,000 kwa mwezi, wanatoka kila baada ya miezi 6, ina maana atapata 600,000. 100,000 hiyo hiyo anayoiweka kwa Ando au kwa Musa ndio hiyo hiyo yeye angeweka kwenye akaunti.
Bwana huyo.
Hakuna kinachoongezeka.
Sijui umeelewa Zembwela. Zembwela yupo sana mimi.
Ndio hiyo hiyo.
No, yuko sahihi, ni kweli, sikatai.
Lakini sasa adabu ya fedha hatuna. Anaweka 100,000 saizi, anarudi mtaani, kaja kaletewa sandals, Kaja kaletewa kijora, kaja kaletewa sherehe ya shoga yake, kaja kaletewa beseni. Ana kadi, anaenda kule.
Anaichomoa. Kuichomoa.
Ana app, anauvuta mzigo.
Aya mpunga.
Ananunua kijora, anaenda kwenye pati. Sasa akimpa resi, resi hawezi kumpa, anaambia zamu yako bado, anamkazia.